Mpira uko hivyo, nyesi mko mnajitia nyama nyie, nitawakamata.
Wewe uko unaenda wapi? Twende huku huko atatukamata. Ndugu yangu, huyu mtoto naona anatuzoea vibaya. Mimi nilijua tu kama Yanga akishinda mtaani tutakuwa hatuna amani kabisa. Angalia sasa. Sema haya yote timu yetu ndio imeyataka. Kufungwa tumefungwa, milioni 5 tumekosa, na watoto wadogo wanatuletea dharau mitaani kama hivi. Angalia, si aibu hii? Mimi nishachoka ndugu yangu, tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Lazima tutafute plan B ndugu yangu. Sawa ndugu yangu, mimi nishajua cha kufanya, twende hivi.
Wewe dogo vipi, mbona kama hivyo?
Freshi tu, mbona msalimii sasa?
Ha? Dogo vipi wewe? Wewe si wa juzi tu wewe. Tunakusalimiaje sasa wewe? Wewe vipi wewe dogo?
Tatizo sio mimi, amuoni uzi huu. Natakiwa muupe heshima yake, tumeelewana?
Umeona nimekwambia sasa. Umeona sasa hivi vitoto vya Yanga hivi. Hivi vinamezeshwa sumu tangia vidogo hivi. Oya, nenda mwanangu, hatutaki lawama. Mtatuletea lawama kwa wazee wako. Nenda bwana.
Mimi ndio naondoka, lakini mkinionea vile vitoto vile mapacha, waambieni ndo chama kubwa, mwendo hapa tu.
Vitoto vidogo vichawi, tutakuja tukupige tukuue. Nenda bwana kwa mama zako kalale.
Wazo nililolipata ndugu yangu ili kumkimbia yule mtoto, tumtafute mfanyakazi, tumuajiri hata miezi miwili awe anatufanyia kazi ndani, kama kwenda sokoni akanunue vitu, ndo tumkimbie yule mtoto. Umemaliza? Mimi hapa siwezi kukaa ndani ndugu yangu. Mambo kukaa ndani kujificha kama wali, hayo mambo hujua yanahitaji kazi. Mimi siwezi. Plani niliyopata mimi ni hii hapa, nikwambie tu ukweli. Mimi nitakuwa natembea na vitenge najifunika nikimuona njiani. Hiyo ndio itakuwa solution. Lakini ukijifanya mbishi utakaa ndani mpaka uwezeruzeru. Wewe endelea. Yaani na maana utakuwa unavaa vitenge kama mtoto wa kike. Wewe mtoto wa kiume bwana, acha mambo yako. Mimi ndo nishakwambia wewe endelea kukaa ndani. Mimi niko zangu na mkombozi wangu hapa, kaa ndani tu kama mwali, shauri yako. Oya,
Weka tu huko huko.
Sasa mwanangu unashindia vitenge mwanangu, mbona?
Samahani kwanza, shikamoo dada.
Marahaba mtoto, sema haraka haraka na haraka zangu mimi bwana.
Sijawahi kukuona mtaani kwetu, inaonekana wewe ni mgeni eh?
Alafu wewe bwana wewe, umejuaje mimi mgeni nimehamia jana usiku? Unapenda kuchunguza vitu vya watu. Mimi sijazoea sana watu bwana, niache niende.
Tulia, usiwe na haraka. Mimi na uchunguzi wangu nafanya mtaa kwa mtaa.
Uchunguzi wako mimi unanihusu nini bwana? Sitaki.
Wewe kama nakujua.
Unijui bwana.
Nakujua bwana.
Unijui.
Funua basi huo mtandio nikuone, funua.
Niache bwana. Sitaki.
Funua huo mtandio nikuone.
Sitaki.
Funua.
Nimekwambia sitaki bwana, mbona tunafuatiliana hivyo? Kushinda mechi moja tu ndio tunaanza kusumbuana sumbuana. Alafu wewe usinizoee, nishakwambia. Ujinga ujinga mimi sipendi ujue.
Nijue tu kama ndo wewe nini sasa kutembea nguo za kike.
Nani alikwambia kama mimi nimeivaa? Hii nilikuwa napeleka kwa fundi hapo. Alafu wewe mambo ya kufuatiliana fuatiliana mimi sipendi. Tangia lini mimi nikavaa vitenge? Tangia lini nikavaa vitenge? Mfupi kama konzi la mwisho. Usinifuatilie. Hii mbwa wewe.
Mbwa ka ukuta, umenikimbia eh? Nitakunasa tu.
Haki ya Mungu nimechoka.
Nini shida?
Nimekutana naye yule mtoto kwa rafiki yangu.
Ehe, imekuwaje?
Nimepita nilipomuona nikaivaa kitenge. Nikajua hata nijua. Nimeenda kaniambia, samahani kaka. Nikamwambia kajifanya mwanamke. Marahaba ujambo. Mzima, asiniulize maswali. Kaniuliza maswali kila nikipenya ananiuliza hili. Mwisho wa siku nikavua kanigundua. Sikiliza, acha ujinga. Njia ya kumwepuka ule mtoto mimi nishaijua.
Yule mtoto usipokuwa na wewe Yanga, hebu niangalie kwanza nilivyopendeza.
Ndio maana nikajishangaa mbona umebadilika.
Kuwa hata Yanga kwa kipindi cha wiki moja wiki mbili ndo atakuwa akusumbui. Umemwona huko mitaa bondeni huko? Maeneo kule kwa kina Obi, maeneo kule kwa kina nani yule wote kachafua, kawafuata nyumba hadi nyumba. Mimi ndo nikapewa kodi, ukitaka kumkimbia yule mtoto asikudhalilishe, kuwa na wewe Yanga ndani hata mwezi mmoja. Kwa hiyo ndugu yangu nimekutafutia na hii hapa Yanga. Njano njano.
Kwa kweli nastahili.
Ule mtoto ni hatari. Ukisikia watoto, mtoto wa Manara ndo yule. Yule mtoto kanywa maji ya bendera. Kwa hiyo ili mradi ukitaka kuwezana naye inabidi sasa nawe uwe Yanga. Sasa ukifuata staili hiyo utovaa tena vitenge kama mwanamke.
Kantia aibu njiani huko.
Lazima mimi nilijua, ndio maana nikakuona ndugu yangu unatoka kichwa kichwa, nikajua kabisa utakutana na zapua. Kwa sababu yule mtoto hana adabu.
Hapa vipi?
Hapo fresh. Sasa hapo una uhuru wa kwenda popote uendapo.
Kweli.
Sasa mimi nipo zangu ndani. Siku nyingine ukiambiwa acha ubishi.
Hatari.
Mechi ya leo itakuwa hatari brother pale mimi nakwambia.
Ah, naona wananchi wenzangu, si unaona sasa hapo mmependeza.
Asante sana. Hii jezi ya mwananchi haijawahi kumkataa mtu. Wewe uzi wa Yanga umkatae mtu? Wewe mwendo wa umu tu.
Kwanza mimi nakuangalia Asumani, naangalia. Unajua hii jezi haijakupendeza kama sisi wananchi ilivyotupendeza. Wewe tangia lini Yanga?
Sisi ndio wenye timu yetu. Ukituambia Yanga yani kindani ndani ukilichana natoka Yanga.
Wala tupishe tunachelewa wana uchelewi wewe.
Nye njoeni hapa kaka zangu, niwaambieni kitu, uchawi mnauweza.
Kwa nini? Mbona unasema hivyo?
Naona tu mnavyojimaliza. Nye si mlikuwa Simba, nye leo imekuwaje?
Tulikuwa Simba? Hii, mtoto vipi huyu? Sisi Yanga kindakindaki. Wewe unamjua mzee Mpili yule? Sisi babu yetu. Unaona ile Yanga pale asubuhi, sisi tunakunywa chai pale, tukiamka tunaamkia pale. Wewe unaongelea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaisikia ile nyimbo? Sisi ndo Yanga. Sisi hapa ndo tuloitunga. Muulize Mario. Nyinyi mnajua juu juu tu. Sisi Yanga damu damu. Tulikuwa tunakuangalia tu. Tukienda huku unatufuatilia, tukienda huku atufuatilie na hapa.
Twende hapa ngoma draw.
Sasa kutuharibia mudi hapa. Au unasemaje ndugu yangu?
Ndio. Naona ufuatilia fuatilia nini? Kwanza tuvulie jezi yetu.
Hii jezi yenu